Utukufu wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu, ninaamini neema ya Mungu ni kubwa sana kwetu, kwa maana ya kwangu na wewe ambaye umepata nafasi ya kunitazama, ya kufuatilia hiki ambacho nami nimeona ni muhimu nikazungumza na wewe kwa habari ya huruma ya Yesu. Kwa nini huruma ya Yesu? Kwa sababu wanadamu wanazo huruma zao na zina kiwango, lakini marafiki tulio nao wana huruma zao na zina viwango. Kuna mahali rafiki yako anaweza akakuhurumia na hatimaye akachoka. Mpenzi wako anaweza akakuhurumia, lakini kuna muda ukifika anachoka. Jamaa yako wa karibu ambaye umekuwa naye unamtegemea anaweza akakuhurumia, lakini kuna muda anachoka. Wazazi wako wenyewe wanaweza wakakaa na wewe, wewe ni shahidi, wameshakwambia bwana, hapa nyumbani sasa umeshakuwa, nenda kajitegemee. Manake uwezo wao wa kukuhudumia sio kama umefika kikomo, lakini kiwango chao cha kukuhurumia katika maisha hayo kimefika ukingoni. Wako pia watoto ambao wanachoka kuwahudumia wazazi wao. Unakuta nafika mahali sasa mtoto anaona hili sasa mimi nachoka, acha nimwambie mtoto wangu nenda kakae na bibi yako kijijini, ili angalau uanze kumsaidia mambo kadhaa. Maanake kiwango chako cha kumhurumia mzazi kimefika mahali ambapo tunasema ni kama ukingoni, ni kama ambapo mahali sasa unaona kama nguvu zako zimeisha. Lakini leo nataka nikwambie, yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, ambaye tunamwita mfalme wa wafalme, yeye ambaye maandiko yanasema alizaliwa ili aje aukomboe ulimwengu na dhambi yao. Lakini katika kuishi kwake akiwa hapa duniani, anapoelekea pale mahali Golgota kwa ajili ya kwenda kutafuta uhai wa mwanadamu ambao ulikuwa umekamatwa na shetani, maandiko yanasema alikutana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanawatesa wanadamu, yalikuwa yanawasumbua wanadamu, yaliwafanya wanadamu kuwa hawana furaha ya kuishi duniani, hawana amani ya kuishi duniani. Unafika mahali unaishi unaona kama mbona kama sipati raha ya kuwa ulimwenguni. Lakini liko andiko ambalo nitaenda kulisoma na habari hii nitaielezea kwa kifupi tu ili uelewe ya kwamba huruma ya Yesu haina kiwango cha kwamba hapa sasa Yesu amenyoosha mikono juu, amesalenda, hawezi tena kuendelea kuongea na wewe. Hapana. Maandiko yanasema kitabu kile cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 anasema baadaye kidogo alikwenda katika mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Hii ni habari ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Luka, Agano Jipya, nikimaanisha maisha ya Yesu alipokuwa anatembea aliongozana na wanafunzi wake. Lakini maandiko yanasema na mkutano mkubwa ulifatana naye, kwa sababu kila alipopita Yesu wapo watu ambao walikuwa wanahitaji msaada wake, aliwatendea. Katika safari hii alikutana na msafara, yaani misafara miwili imekutana, mmoja ni Yesu na wanafunzi na wale makutano wanakutana na msafara ambao unahusisha mwanamke mmoja aliyeongozana na kundi la watu kama ni wababa wenye nguvu, wenye afya, wamelibeba lile jeneza, wanatembea nalo kwenda nje kidogo ya mji kwa ajili ya kwenda kumzika yule mtoto. Maandiko anasema mwanamke huyu mjane kihistoria alikuwa na mwanaume aliyekuwa anaishi naye, lakini mume wake alipofariki baadaye akawa anaishi na mwana, ndio mtoto pekee. Kama kule kwetu tunasema ayuyo sio, yani mwana ambaye kila ukimwangalia, yani kwendo la wage pamilao pamoja na pamila, yani kila mtu anatamani kumwangalia mwanao, kwa sababu unajua iko hazina unaiangalia kupitia huyo mtoto, na ndio faraja yako na ndio furaha yako pekee ulionayo. Maandiko yanasema yule mtoto akafa, watu wakamhurumia yule mwanamke, lakini huruma yao ikaishia mahali ambapo walikusanyana, wakaandaa michango, wakanunua kama ni jeneza, wakapika na chakula wakala, wakamwambia mwanamke pole pole pole, jikaze, kila mtu anafiwa. Nataka nikwambie, Yesu alipokutana na huyu mwanamke hakumwambia kila mtu anafiwa, alimwambia mama, usilie. Na ni habari njema ya kwamba kila unapokutana na Yesu ukiwa kwenye huzuni, cha kwanza nakupa taarifa kwamba hali ulionayo sio kwa ajili yako wewe. Anamwambia mwanamke, ninatambua ya kwamba umefiwa, lakini naomba usilie.
Watu wanamshangaa Yesu, anawezaje kumwambia mtu aliyefiwa asilie? Ni halisia, mtu akifiwa lazima alie, lazima mwage machozi. Lakini ukikutana na Yesu, haijalishi kiwango cha ukubwa wa msiba ulionao, unapokutana na Yesu pap, machozi yanakauka, kilio kinaondolewa. Yesu anamwambia mwanamke usilie. Nini anamwambia? Anamwambia usilie. Na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma. Cha kwanza alianza kumhurumia, ameiangalia hali ya yule mwanamke, machozi alionayo, amelia wakati amefariki mume wake, amelia wakati mtoto amefariki, hana tumaini lingine tena. Inawezekana baada ya huo msiba hata kuwa na watu wa kumwangalia, hata kuwa na ndugu. Na unafahamu ndugu wengi, inawezekana hata waliokuwa wanaziangalia mali za marehemu pale watakuwa walisema sasa marehemu alikufa akaacha mali, tukasema mtoto yupo, mtoto amefariki, zile mali tunachukua. Inawezekana mwanamke alikuwa analia na mambo mengi, analia amepoteza mume, amepoteza mtoto, na hata mali alizonazo inawezekana ndo zinaenda kupotea. Maandiko yanasema Yesu akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa lile jeneza. Manake alisimamisha msafara akasema naomba safari isimame, kama vile ambavyo trafiki ukiwa njiani ananyosha mkono, unasimamisha gari aje akague. Hapa akasimamisha msafara akasema shusheni ile jeneza. Ile mibaba inawezekana ikawa imekasirika, huyu vipi anataka kusababisha safari yetu isiendelee? Kwa nini anatuzuia kwenda kumzika? Maandiko yanasema akaligusa jeneza, wale waliolichukua wakasimama. Baada ya kusimama, maandiko yanasema akasema, kijana, nakuambia inuka. Yesu anaongea na mtu aliyekufa. Wewe unajua ni nini kimekufa kwenye maisha yako? Unajua ni jambo gani ambalo hapo ulipo unaliangalia kama maiti limeshakufa? Unapokutana na Yesu, cha kwanza anakuambia usilie, alafu anaongea na lile jambo. Kama ni uhai ndani yako anakurejeshea, kama ni uzima anakurejeshea, kama ni maumivu ambayo yamekukamata kwa muda mrefu anayaondoa. Unarejea kwenye furaha yako, unarudi mahali ambapo utakuwa unasema sasa ninayo furaha baada ya kukutana na Yesu. Huyu mwanamke anamtazama Yesu, anamwangalia, anasema nataka nione mwanaume huyu anafanya nini juu ya maiti ya mwanangu. Anamwambia kijana, inuka. Biblia inasema yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Manake baada ya kukutana na ufufuo, baada ya kupokea uzima, kazi inayofuata ni kuanza kufanya kazi. Na ili tuamini kwamba umefufuka, anza kuongea. Ulikuwa hauwezi kuambia watu kuhusu upendo wa Mungu, anza kuambia. Ulikuwa umeshafungwa na vifungo, umefunguliwa, anza kutoa ushuhuda. Yesu anamwambia, anaongea na kijana baada ya kukubaliana kwamba sasa wewe na kuongelesha unaweza ukanijibu, manake uhai umerejea ndani yako. Anamkabidhi kwa mama yake. Maandiko yanasema hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Maana yake ukikutana na Yesu, unapokutana na habari njema za wokovu kama hivi ambavyo nasimama mbele yako nikwambie ya kwamba Yesu anakupenda, anataka akuhurumie, akuondoe kwenye vifungo, akuondoe kwenye mateso, akuondoe kwenye changamoto unazozipitia. Amini ya kwamba unakutana na mtu sahihi ambaye unaweza ukamweleza mambo yako, unaweza ukafunguka. Vijana siku hizi wanasema niliamua kumfungukia mambo yangu, lakini ameenda kuyamwaga huko. Unapokutana na Yesu unamfungukia mambo yako, unamwambia uhalisia kwamba Bwana, mimi peke yangu siwezi. Na Yesu anakuita hivyo ulivyo, anakuambia njoo kwangu leo nami nitakupumzisha mzigo wa dhambi. Wewe unajua ni dhambi gani inakutesa? Wewe unajua ni kilio gani ambacho umelia. Wengine mmelia, wazazi mmelia watoto wenu, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, wa nne, amebakia mtoto mmoja tu, wengine wote wamezalia nyumbani, wengine wote wamefungwa na vifungo, hakuna hata mmoja anayekuletea taarifa njema. Mama, kuna kijana kuja kubisha hodi, kuna barua hii. Wewe umeshakuwa ni mtu ambaye unalia kila wakati, lakini leo ninayo habari njema, nataka nikwambie Yesu yuko mahali hapa leo. Yesu anataka kupumzisha mzigo wako. Yesu anataka kuondolee msiba ulio nao. Mateso inatosha. Kwa nini wewe uwe mtu wa kulia? Watu wako wamekuwa wavuta bangi, wamepoteza mwelekeo na wewe umewakatia tamaa. Nataka nikwambie, kutana na Yesu leo na usimkatie tamaa Mungu, kwa sababu anaweza akaenda akawakamata na kuwaondoa kwenye vifungo, akawarudisha kwenye mahali ambapo wewe utafurahia kusema sasa ninafurahia kuzaa, ninafurahia kulea watoto wangu, ninafurahia kula matunda ya watoto wangu. Inawezekana huko mahali hapo unanitazama leo, lakini unawaza nitavukaje? Nataka nikwambie habari njema ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompokea Yesu siku ya leo, unapofanya maamuzi ya kumwamini Yesu, anabadilisha maisha yako, anabadilisha historia yako katika Jina la Yesu Kristo, popote ulipo sasa, natamani kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nami niko mahali hapa niombe kwa ajili yako. Fuatisha maneno haya pamoja nami, maana hii ni sala ya upatanisho kati ya wewe na Mungu. Haijalishi ni nani amekukatia tamaa kwenye dhambi, haijalishi ni dhambi kiasi gani umefanya mpaka ndugu zako wenyewe wameshindwa kukuelewa, lakini yuko mwanaume Yesu anasema, ninakuelewa mwanangu, hivyo ulivyo, njoo, ninakupokea, ninakukaribisha. Mimi ndiye mwenye huruma, ninawahurumia watu bila kuangalia kiwango gani wamenikosea, maana wanadamu tuna kiwango, ukinikosea ninachoka, nina give up, nasema siwezi kuendelea kwa karibu yako. Lakini mwanaume Yesu anasema, mimi nikikuhurumia, ninakupokea, ninakuita kwangu, ninakukumbatia, ninakusafisha dhambi, unakuwa ni mtoto wangu mimi. Wakati huu popote pale ulipo unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, haijalishi umeshindwa kuokoka kwa miaka mingi, inawezekana umeshasikia Injili, umeshaamini, ukabadilika, ukapotea. Leo fanya maamuzi ya kurudi, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Sema maneno haya pamoja nami baada ya sala ya toba hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia habari za upendo wako, nimesikia habari ya huruma ulio nayo, nami ninakubali kuipokea. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo ninasalimisha maisha yangu kwako. Baba, naomba neema yako juu ya mtu huyu aliyefanya maamuzi ya kuamini injili hii na kuipokea huruma yako Yesu Kristo. Fanya makao ndani yake, ukampe neema na pumziko la kweli, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru, amen. Fanya maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yako mazingira mengi, wako watu leo hii wako serious na kazi ya injili. Wanapofanya ibada kwa ajili ya kumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, join hapo, waambie nimefanya maamuzi ya kuokoka kupitia mahubiri ambayo nimeona mtandaoni. Baada ya maisha haya, anza kuamini umesamehewa kweli kweli, maana najua shetani yupo kazini. Inawezekana akwambia bado hujasamehewa vizuri, lakini amini nakwambia Yesu tunampokea mara moja na tunapokea msamaha wa dhambi. Uwe na wakati mwema, until next time.